Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na video ya Mama Dangote, Esma Platnumz na watu wengine wako wanapata hapa chakula na nini, huku sifa nyingi kweli kweli Mama Dangote anamwagiwa, na yeye akaja akasema mama mzaa chema akiwa anakula mpaka raha jamani. Huyu akaja akasema kwamba kaweka kingi atamaliza kweli. Na huyu akasema kwamba kila mtu amezaa chema. So huyu hapa anasema eti Mama Dangote kaweka chakula king kweli kweli, atamaliza kweli. Haya bwana. Au akaja akasema pia kwamba kila mtu amezaa chema, kwa sababu kwamba shangingi unaitafuta ndoa, akacheka. Kwa sababu kwamba uolewi wewe, jikombe kombe tu, ila ndoa ipo kwa Zuchu. By the way, huyu ni Zuma Udaku ambaye alikomenti kwa Mama Dangote kwamba Mama Dangote, mwambie mwanao aje anioe, na Mama Dangote akasema kwamba hakuna shida, tunaleta posa. Sasa hapa watu wameanza kusema eti huyu Zuma Udaku baada ya kumposti Mama Dangote hapa ni kama ameanza kujikombakomba kwa Mama Dangote ili Mama Dangote ili awe karibu na ile familia aweze kumteka Diamond Platnumz. So huyu hapa anamwambia kwamba shangingi, naona huko unaitafuta ndoa, kwa sababu kwamba uolewi wewe, jikombe kombe tu, ila ndoa ipo kwa Zuchu. Kwa sababu kwamba too much meat sister Dangote, take care with the cholesterol. Kwa sababu kwamba huyu sasa ndo kiranja wa mashangingi, sio huyo Zuu. Sasa kwamba hautoolewa Zuu, hata kama ujipendekeze vipi, huolewi ng'oo. Kwa sababu kwamba Mama Dangote kumbe anakula kitimoto jamani. Kwa sababu kwamba mama mkwe wa Zuma Udaku, kwa sababu kwamba mama mkwe wako huyo, kwa sababu kwamba anakula kwa raha zake, kwa sababu kwamba kumbe washamba mno. Sasa kula na mipicha juu, kwanza mikono hiyo, ukiwa unakula simu pembeni, maana hiyo simu haishwi, kwamba haioshwi. Ukitoka chooni unashika simu, ukitoka barabarani unashika simu, mkono huo huo, alafu unakula kwa kutumia mkono huo huo huku umeshika simu. Bakteria hao mnawala akili ndogo za kujionyesha tu. Anasema ile elimu ya afya haipo kichwani kabisa. Sasa huyu hapa anasema eti wana akili ndogo za kujionyesha tu, lakini elimu ya afya haipo akilini. Kwa sababu kwamba kama utaolewa kweli vile, dada malaya wewe, naona unavyojipendekeza kwenye familia. Yakaja akasema pia kwamba atawatokea pididi, kwa sababu kwamba ushaanza uchawa wewe, hebu tulia na komwe lako hilo. Haya bwana, tuangalie jamani video.
Mama Mizabu.
Mama Mizabu dada. Usimchukulie Shabani. Atakuja kuzaa bwanake.
Mama Mizabu.
Mama Mizabu dada. Usimchukulie Shabani. Atakuja kuzaa bwanake.
Mama Mizabu.
Mama Mizabu dada. Usimchukulie Shabani. Atakuja kuzaa bwanake.
Mama Mizabu.
Mama Mizabu dada. Usimchukulie Shabani. Atakuja kuzaa bwanake.
Mama Mizabu.
Mama Mizabu dada. Usimchukulie Shabani. Atakuja kuzaa bwanake.
Mama Mizabu.
Mama Mizabu dada.
Atakuja kuzaa bwanake.
Mama Mizabu.
Mama Mizabu dada. Usimchukulie Shabani. Atakuja kuzaa bwanake.
Mama Mizabu.
Mama Mizabu dada. Usimchukulie Shabani. Atakuja kuzaa bwanake.
Mama Mizabu.
Mama Mizabu dada. Usimchukulie Shabani. Atakuja kuzaa bwanake.
Mama Mizabu.
Mama Mizabu dada. Usimchukulie Shabani. Atakuja kuzaa bwanake.
Mama Mizabu.
Mama Mizabu dada. Usimchukulie Shabani. Atakuja kuzaa bwanake.
Mama Mizabu.
Mama Mizabu dada. Usimchukulie Shabani. Atakuja kuzaa bwanake.
Mama